Ili kuondoa adha ya mashimo inayokumba wananchi, hasa madereva na wasafiri wanaotumia barabara za Kyela, diwani wa kata ya Kyela, mbunge na wananchi wameshiriki zoezi la kuziba mashimo katika barabara ya Sabato hadi Sativa, Kyela mjini. Akizungumza mapema katika shughuli hiyo, diwani wa kata ya Kyela Andrea Ngayocha amesema kuwa baada ya kuona kero hiyo kwa muda mrefu, wameamua washirikiane na ofisi ya mbunge kwa kuanza kuziba mashimo kwenye maeneo korofi.
Tuko hapa leo kutekeleza mpango wa kuweza kuziba sehemu zilizoharibika za barabara, yani kuweka viraka, ambao mpango huu tumeandaa mimi na mheshimiwa mbunge baada ya kuona kero za mashimo barabara inayoingia mjini. Kwa hiyo tumeona leo ni heri tufanye kazi hiyo baada ya kupokea kero za wananchi ya mashimo haya kuwa makubwa, hata gari zinapopita zinapata shida. Kwa hiyo tuko hapa leo kufanya hiyo kazi ya kuziba mashimo hayo. Naamini ndio kazi mnayoiona inaendelea hapo, vijana wanafanya kazi ya kuziba, wamama wanachota maji kwa ajili ya kuchanganyia zege ili tuweze kuziba viraka vya barabara hii. Lote hili ni mpango wa kuweza kuwasaidia wananchi wanaoishi katika eneo hili waweze kupita kwenye barabara hizi safi na salama. Huo mpango tunaanza na barabara hii. Shari ya Mzambarauni imeharibika zaidi, kwa mpango wa kuziba viraka haiwezekani. Ile mpango mkubwa wa TARURA ni kuijenga moja kwa moja kwa kiwango cha rami, kwa sababu inabidi itinduliwe yote na ianze upya, kwa sababu ile mashimo yake ni makubwa. Ila tumeona hili ni heri tuanze na hii kwa sababu mashimo yake yanazibika, ili tuweze kuokoa, kwa sababu ukiacha mashimo yanaendelea yanaweza kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ile ya Mzambarauni uko kwenye mpango wa kujengwa, pesa zitakapofika mara moja tunaanza kujenga ile ya Mzambarauni.
Aidha, Ngayocha amesema kuwa wameanza na barabara ya Sabato hadi Sativa, lakini hawatoishia hapo, watazifikia barabara zote zenye maeneo korofi, hasa maeneo ya Mzambarauni kuelekea stendi kuu. Kwa upande wao, wananchi wamewapongeza viongozi hao kwa kuitambua kero hiyo sugu kwenye barabara za Kyela, huku wakiwa na imani zitapatiwa ufumbuzi, kwani mbunge ameonyesha nia ya kuzitatua.
Mimi hapa Zawadi Danford Nkwela, naishi kitongoji cha Kati, diwani wangu Ngayocha, na tunamshukuru sana huyu baba kwa maendeleo anayoyafanya, na tunamshukuru na aendelee na umoja wake hivyo hivyo. Na mbunge wetu Ali Kinanasi tunamshukuru sana kwa maendeleo anayoleta Kyela. Hatukuwa na mbunge yoyote aliyokuwa analeta maendeleo Kyela. Yaani sisi tunashukuru sana kwa wanaposhirikiana. Tunashukuru sana. Na Mungu azidi kuwabariki. Wanapopatoa akazidi kuongezewa tena.
Asante. Kwa jina naitwa Asa Aride Mansule. Mimi ni mwenyeji hapa Kyela na ni driver taxi. Ni dereva siku nyingi kwa, yani nimefurahi sana kwa tendo alilofanya mheshimiwa hapa. Kwanza wakati tumemuona hata si wenyewe tumeshtuka baada ya kumuona kashika sururu. Kwa hiyo tumefurahi wote, tukaamua tuungane naye. Tumeungana naye kwa pamoja. Yaani tumefurahi kusema kweli, tumefurahi. Ni tofauti na wengine waliopita viongozi. Yaani ametufurahisha sana. Hakuna lingine zaidi ya kumshukuru, asante. Ile barabara na yenyewe bwana inatusumbua sana, lakini tuna imani na kiongozi aliyopo kwa sababu tayari kashaanza kutuonyesha matunda. Kwa tuna imani naye kwamba anaweza katutendea. Hivyo vitu ni lazima tarekebisha tu. Tunamwamini na vile vile tayari tumeshamuelekeza hata barabara kuu yenyewe hii inatusumbua, kuna baadhi ya sehemu inasumbua. Tumemuelekeza, amesema ametusikia. Kwa sababu tayari ametuambia ametusikia na tuna imani naye kabisa kwamba ataturekebishia kwa sababu ameshaanza. Unajua mtu aliyeanza anaonyesha matunda. Kwa tuna imani naye.
Mimi naitwa Kaisi Beni Kamwela, ni mkazi wa Boda Kyela. Nilivyosikia tu kwamba mbunge amekuja anataka kurekebisha hii barabara, nimekuja kushuhudia na mimi ndo niko hapa. Kwa niko hapa kama fundi, tunasaidiana na mafundi wenzangu. Tumefurahi sana alivyoshika tu ile sururu na kuanza kuchimba. Tumefurahi sana kwa sababu ametusapoti. Tunajua tuko pamoja naye. Anatujali sisi wananchi wake.
Akiongea kwa niaba mbunge wa jimbo la Kyela ambaye ameshiriki kwenye kazi hiyo, katibu wa mbunge Edgar Mwasamlagila amesema kuwa ofisi ya mbunge imetoa kokoto, mchanga na saruji kwa ajili ya kazi ya kuziba sehemu korofi kwenye barabara hiyo.
Na gharama hizi ambazo zinafanyika mahali hapa kwa ajili ya ukarabati yale mashimo ambayo yapo katika barabara hii ya kanisa la Sabato mpaka huko Sativa, Ni kwamba hizo gharama amezitoa yeye, ametoa nani, ametoa mifuko ya simenti, ametoa kokoto, ametoa mchanga. Vyote hivi ni gharama za mbunge akisaidiana pia na diwani wake wa kata ya Kyela mjini. Hizi shughuli pia wananchi na vijana mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu wanajua ni pia ni kwa ajili ya faida ya sisi wote katika jimbo letu la Kyela. Kwa hiyo amefanya maamuzi haya mheshimiwa mbunge kwa sababu aliona adha ambayo imetokea katika barabara hii. Mara nyingi hata gari zinapoingia zilikuwa zinaingia kwenye mashimo. Kwa hiyo akaona sio busara wananchi wake waendelee kupata shida kwa ajili ya barabara hii. Kwa hiyo akaona basi kidogo alicho nacho basi akifanye kwa ajili ya changamoto hii, kutatua changamoto hii. Ingawa bado kuna barabara zingine ambazo zina changamoto, lakini tutaendelea kuzitatua taratibu taratibu pale ambapo Mungu atatusaidia kufanya. Na ninaamini kabisa kwamba kwa jinsi alivyo mheshimiwa mbunge, hizi changamoto nafikiri ndani ya miaka 3 barabara hapa changamoto zote zitakuwa zimeisha.
Aidha, amesema kuwa kama ofisi ya mbunge haitoishia kwenye barabara hiyo, na wamejipanga kuhakikisha kero za barabara ndani ya jimbo la Kyela zinakwisha ndani ya miaka 3 ya awali. Mbunge wa jimbo la Kyela Ali Mlagila Jumbe ameshiriki uchimbaji wa maeneo korofi pamoja na wananchi kabla ya safari yake ya kuelekea jijini Dodoma kwa ajili ya vikao vya bunge. Ikumbuke kuwa kero ya mashimo ya barabara ndani ya wilaya ya Kyela imekuwa ni ya kudumu kwa muda mrefu, hasa kwa barabara kuu za Ibanda hadi Boda Kasumulu na Ibanda hadi Itungi Port pamoja na barabara za mitaa ya Kyela mjini. Mtazamaji wa Busokelo TV, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupitia YouTube channel ya Busokelo TV. Mimi ni Gerard Mmoja,